Na mwili yangu hii na hii kilo yangu kama ya kurukuru, hii gavana natosha ama sitoshi? Nione wala kusema mimi natosha. Na niwaambie, ukiona Rais William Ruto ako hapa, yeye akiondoka, mimi ndio nawakilisha yeye. Yeye akiondoka, mimi nabaki hapa, mimi ndio nawakilisha Rais William Ruto. Ama namna gani? Si mnajua mimi ni bishop? Si bishop anasukuma injili na ile maneno ya kusonga mbele. Nione watu wa William Ruto hapa, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ruku, wewe waziri, sasa hii Huduma Center, kazi ya kuweka wafanyikazi hapa ni kazi yangu mimi na wewe. Mimi nimesema wale wafanyikazi wote watakuja hapa, na huyu jamaa nitampatia pesa aweke wafanyikazi hapa, wafanyikazi wa leseni, wafanyikazi wa passport, wafanyikazi wa kitambulisho, wale wa title deed, wafanyikazi wa ile kazi yote ya serikali. Waziri, ambia hawa watu wafanyikazi watakuja siku gani?
Ye! Watu ya Kimilili hoye! Mimi naitwa Ruku na mimi ndiye waziri wenu wa Public Service. Mimi ndiye nasimamia maneno ya Huduma Centers katika taifa letu la Kenya, na tumepanga mipango kambambe kama serikali tukiongozwa na huyu rais mnaona hapa. Mipango yetu ni kwamba wiki 2 kutoka leo hii Huduma Center hii itakuwa imejaa mitambo ya kompyuta, mitambo ya kupatia vijana license, driving license, mitambo ya kupatia vijana mambo ya registration ya kampuni na mambo ya KRA na mambo yale mengine ya birth certificate yote. Hamtakuwa mnatumia pesa mingi kwenda huko Bungoma. Hiyo yote itakuwa inafanyika hapa Kimilili kwa hii Huduma Center, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu rais, huyu dume mnaona hapa, atakuwa mipango yote, pesa yote itakuwa imefika wiki 2 kutoka leo. Pia Mheshimiwa Rais, niseme kwa sababu ulinituma kazi ya kunyorosha hao matapeli pale kwa mlima, mahali kulikuwa na by-election ya Mbeere North, by-election ya mbunge na by-election ya MCAs, wakafika pale na kiburi, wanajigamba ati wanasema kura ya mlima yote iko katika mifuko yao. Huyu dume, huyu rais alitutuma kazi pale, sisi tukaenda tukamenyana nao watu au matapeli uso kwa uso, humundu kumundu, tukawafukuza wakaenda kichaka wakilia. Walienda hakuenda? Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Wamunyoro waende nyumbani asiende? Kwa hivyo tunasema waenda wapi? Home. Waenda wapi? Liginji home. Matiang'i home. Wamarwa home. Hao wengine home. Ati nani mwingine? Kalonzo wapi? Waende wasiende? Kwa hivyo jameni, pale kwa mlima ni TUTAM, msije mkadanganywa na mtu ati kwa mlima kuko na shinda yoyote. Huyu rais huyu aliwakimbiza wakaingia kwa msitu, wanaenda huku wananyev nyev, waende kabisa praka jubadadatu. Asante rais.
Haya, niko na ndugu yangu Fernandes Barasa, mbunge wetu ama gavana wetu wa Kakamega, atusalimie jamani.
Haya haya, Kimilili hoye!